Akiinuka awe karibu na Mtume Muhammad, apate pepo ya Firdausi, aonane na uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amsamehe makosa yake, kwa sababu binadamu sisi sote tuna makosa. Amsamehe makosa yake, na tukae tumuombee dua, kwa sababu mwenzetu sasa hivi hahitaji kitu chochote, anahitaji dua zetu, anahitaji maombi yetu, hahitaji kula, hahitaji nguo, hahitaji chochote. Maombi yetu na dua zetu ndo anazozihitaji, na sisi pia tunahitaji kuombewa na wenzetu. Tusamehe makosa yote aliyotukosea, kama katukosea, kama tumsamehe. Mwenyezi Mungu amnyoshee safari yake iwe salama usalimini. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, msimamie mtoto wetu, ndugu yetu, msimamie Ilahi Mungu wangu. Mpe kauli thabiti, muonyeshe adhabu ya kabri, muondoshee kiza cha kabri. Allahu akbar.
Mtazamaji wa Mbengo TV, huyu ni Bi Khadija Kopa ambaye yuko hapa msibani kwa Dida Shaibu, ndugu yetu aliyetangulia mbele za haki, na hali ndiyo hivi inavyoonekana. Malkia wa Mipasho Khadija Kopa.
Asante.
Kwa ufupi, wewe umemtambuaje Dida na safari yake ya utangazaji mpaka kufika alipofikia leo?
Dida nimemkuta kwenye kazi yake ya utangazaji alipokuwa Times, ndio tulipoanza kujuana, na kwa sababu mimi nilikuwa ni msanii, akaanza kunitafuta, tukawa tunatafutana, tunafanya kazi kwa pamoja kwenye shughuli mbalimbali mpaka kufikia hiyo.
Na taarifa ya msiba kwa mara ya kwanza ulisikia ukiwa wapi wewe?
Nilikuwa niko nyumbani kwangu usiku, nimesikia baada ya msiba. Mwanangu alinipigia simu na mwanangu mmoja pale ndani aliniambia kaona matangazo, lakini nikawa bado sijaamini. Zura akanipigia simu akaniambia, mama yuko Sumbawanga huko, mama Dida amefariki.
Pole sana, pole mama. Na kikubwa ambacho tunatamani kujua kutoka kwako, wengi tumemfahamu Dida kupitia Mashamsham, wengine tumemfahamu kupitia Times FM, na wewe kwa maelezo yako ni muda mmeanza tokea hapo ulipoingia kwenye taarab mpaka kufikia hivi leo. Una nini hasa cha kuambia watu ambao wanamjua Dida kwa uchache? Hebu tuambie kwa undani wewe unavyomjua Dida, roho ya Dida na undani wake, jinsi ambavyo anasaidia kuanzia alipokuwepo Times FM mpaka kufika Wasafi TV.
Kusema kweli, kwa sisi watu wa taarabu ametusaidia sana riziki zetu kuwa nyepesi. Kwa upande wake ni mtu mmoja wa promotion, alikuwa anafanya promotion sana nyimbo zetu, alikuwa anatutangaza sana kwenye majukwaa na kwenye sehemu nyingine mbalimbali, kwa sababu ilikuwa ndio kazi yake na ndio shughuli yake, na alikuwa anaifanya kwa ufasaha, mpaka ndio maana watu wengi wakamjua mpaka nje ya nchi, Mombasa, wapi wapi, watu wanamjua Dida kwa sababu ya kazi yake, sababu akifanya kwa ufasaha. Na kwa kusema ukweli, umaarufu wetu wengine umezidi zaidi kwa ajili yake. Bila kutangazwa, bila kufanywa promotion, huwezi kuwa maarufu. Dida amechangia, ndio amechangia sana sana riziki zetu, vipato vyetu.
Una nini cha kumwenzia bibie Dida ambaye kwa sasa ni marehemu aliyetoka katika ulimwengu huu, na kipi ambacho unaweza kuwasia watangazaji na watu wote wanaompenda Dida kutokea hapo awali mpaka hivi sasa?
Nasema watu wote wanaompenda Dida wamwombee dua, hicho ndio cha zaidi sasa hivi. Dida hahitaji kitu chochote, hahitaji nguo, hahitaji keki, hahitaji nini, hahitaji chochote, anahitaji dua, dua zaidi, dua zaidi.
Tumeona ameacha mtoto mmoja wa kike na anasoma bado, na kila siku akiwa kwenye interview, kwenye kila namna ambayo anaweza kutaja, anasema moja kati ya kitu kikubwa anachotamani kukifanya kwake au chance anayotamani kuifanya kwake ni kwa sababu ya mwanae kusoma, na ndio maana anapambana zaidi. Tumeona wengi wamesema, Mzee Yusuf amesema ataweza akajitolea kama ikitokea basi wote watajichangia. Wewe kwako una nini cha kumwambia mtoto wa marehemu Dida?
Kwanza nampa pole mtoto, kwa sababu mtoto kuondokewa na mama, mama ni kitu kikubwa sana duniani. Hakuna kitu kingine kama mama.
Ukiondokewa na mama na bado ukiwa mdogo hujaweza kujitegemea, ni mtihani. Lakini Dida ana familia yake, ana watu wake, wana uwezo japo mdogo, lakini wataweza kumsaidia. Najua wataweza kumsaidia mtoto na mtoto ana upande wa kwa babake, lakini pia sisi tupo, kukuwa na lolote tunaweza kuchangia kwa hali na mali kwa ajili ya Dida. Tupo, mama zake, bibi zake tupo, tukiwa tunaweza kuwachangia wengine, tushindwe kumchangia mwanawe? Haiwezekani. Tunaweza, kwa ushirikiano wetu tunaweza.
Pole sana mamangu.
Tujifunze mengi. Dida alikuwa mchapakazi hodari. Dida alikuwa ameweza kutusimamisha sisi na riziki zetu. Wengi wao wakapata riziki kutokana na kazi yake anayoifanya. Tujifunze pia kutokuwa na kiburi. Vijana mjifunze kutokuwa na kiburi kwenye kazi zenu. Dida alikuwa hana kiburi kwenye kazi yake, akitupokea na tukifanya naye kazi vizuri. Tujifunze, kifo ni funzo. Sisi wanadamu na hasa sisi Waislamu, kifo ni funzo kikubwa, si Waislamu tu, hata Wakristo, kifo ni funzo. Kwa na nyinyi vijana na sisi wote tujifunze kutoka kwa mwenzetu. Leo kwake, kesho kwetu sisi. Tuondoe kiburi, tuswali, tumuombe Mwenyezi Mungu. Kazi zenu fanyeni, lakini Mungu ndo kila kitu, hakuna kingine zaidi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tujifunze, hilo ni funzo kubwa sana kwa mtu wako wa karibu akiondoka, ni funzo kubwa sana kwetu. Kifo ni funzo kubwa sana.
Shukrani mama, pole pia kwa msiba.
Malkia wa Mipasho anamwaga machozi. Watangazaji wanajaribu kumfariji, wanajaribu kumfariji. Malkia wa Mipasho ndio huyu anamwaga machozi. Mama yetu Khadija Omar Kopa analia, na hawa ndio waombolezaji wengine ambao wapo msibani hapa, wapo.
Ni mtu ambaye wamefahamiana naye kwa muda mrefu kidogo na wamefanya mengi hapo awali, lakini kwa sasa ataweza akamuelezea kwa ufupi na jinsi ambavyo anamjua ndugu yetu Dida.
Anamwaga machozi, anamwaga machozi. Hii ni kwa sababu amempoteza ndugu yake, kijana wake, mtoto wake, lakini pia mtangazaji mahiri ambaye ametuondoka. Na hivi ndivyo hali ilipo hapa.